Kandoro. Muza Kandoro.
Hey! Namba ipo!
Sasa unapokata tamaa naye atakusaidia.
Mbona siwaelewi sasa?
Kuwa na imani, sawa?
Basi shoga yangu, ulifanya nini wewe chizi tena?
Lakini zile namba zako ambazo nilizochukua nikizitafuta zinatumika au hazipatikani?
Hivi Malaya ana line moja.
Muza Kandoro. Muza Kandoro.
Au kaleta mwanamke kuja kumtambulisha shogangu na nificha.
Tukusanyeni viatu vyetu, mwenye mabegi mabovu tumpeleke shemeji.
Haya.
Tunakuelekea huko itabidi achague kati ya vikoba na mume nani bora.
Bibi we. Koma.
Nenda kwa nisaidie kuhusu Muza Kandoro.
Muza Kandoro?
Mimi sikupendi. Kwa nini usitafute mtu mwingine Lavu?
Yaani hayo ndo maisha ambayo umeyachagua kabisa.
Nilikuwa nikikaa hivi nachungulia tu dirishani, nachungulia tu. Hatufiki, hatufiki.
Jamani, jamani, jamani.
Wewe vipi wewe, moto kimapepe?
Hajaniumiza popote.
Muza Kandoro. Muza Kandoro. Namshukuru Mola kwa riziki anayonipatia, kikubwa kidogo.
Wewe si ndio ulitumwa na mamangu ukamfanyia vile Halima? Sasa kama mamangu alikutuma na mimi nakutuma, naomba ukamrudishe Halima katika hali yake.
Wewe tena umeanza kunifuatilia. Kazi ya kumchizisha Halima alinipa mama yako na sio wewe. Na huna jukumu lolote ya kuniamrisha mimi nikamuopoe Halima.
Majukumu haya ni ya kwako wewe, kwa sababu wewe ndio ulomchizisha Halima. Naomba ukamuopoe Halima, na kama hutaweza.
Na siwezi nikarudia kazi mara mbili ati nimchizishe afu niende nikamuopoe. Sifanyi ujinga huu hata siku moja. Tunajisahau sana. Kama ile kazi tulifanya mimi na mama yako. Wewe huwezi kunituma. Kupata cheo juzi ndio umeotambaa sasa hivi. Unataka kumnani kila mtu, yani umweke mkononi, si ndio hivyo? Mimi siwezi nikafanya hiyo kazi na huwezi kuniamrisha. Wewe ndio ulioniagiza hiyo kazi, si mamako ndio aliniagiza?
Kama mamangu alikuagiza na mimi nakuagiza, naomba ukamrudishe Halima katika hali yake.
Mimi siwezi nikafanya hiyo kazi na huwezi kuniamrisha.
Sasa kama nilimweza mama yangu, siwezi nikakushindwa wewe. Nimemweza gwiji wa magwiji, mchawi wa wachawi, utanishinda wewe kidagala?
Kama kumweza, ulimweza mama yako. Hapa kwangu utanoa, siwezi nikafanya hiyo kazi na huwezi kunifanya chochote.
Sasa hii ndio itakuwa adhabu yako.
Mwenyekiti. Yaani ule moto wa kuotea mbali shoga yangu. Haingiliki yule.
Aswa yule mwenyekiti kila mtu anamuogopa. Na kushangaa wewe mwenzetu.
Mimi naumwa sana, sijui kama nitapona mimi. Naona nakaribia kufa kabisa.
Daravu, kuumwa sio kufa. Wewe Mungu akipenda utapona tu.
Naombeni msaada mmoja ndugu zangu. Mkanisaidie kuniitia mwenyekiti.
Tukuitia mwenyekiti? Je, atakubali?
Niko tayari kwa lolote lile.
Akikataa
ndo basi tena. Ila twende tukajaribu. Kama atakubali sawa.
Akikubali shoga yangu tunakuja. Asipokubali basi.
Tau jamani, una mambo mengi sana. Oh, yeah, lo, lo, lo. Mbega, yeah. Mbega, yeah.
Kisha kwa sauti tafadhali sio.
Mtaa jamani, una mambo mengi sana, una ninyi maamani, kila siku afadhali tu ya jana.
Dasofina, mambo?
Poa, wazima?
Wazima, kwema?
Kwema, sijui nyie.
Tuko poa.
Tunakuja huko kwa kufuata vijola. Sijui vipo?
Ah, mimi ndo natoka hapa, ndo kufuata vijola.
Vimeisha.
Vimeisha vyote.
Utai kurudi kweli?
Nawahi.
Mimi nataka vijola viwili.
Wewe?
Ndio.
Ulionisumbua nikukopeshe tena.
Ndio, wewe naye acha ubabaifu bwana. Mimi lako nitakulipa mwenzangu, nataka vijola.
Ndugu zangu nimewaita hapa. Nataka kuwauliza, kwa hiyo ndo mnashirikiana na mwenyekiti au?
Kwa mimi upande wangu nimekubaliana nalo. Yaani hapa natafuta jinsi ya kuacha tu.
Hivi wewe unamuelewa ndugu yako?
Karibu. Karibu. Sasa hivi. Salama. Shikamoo.
Marahaba, kulikoni? Mbona pressure?
Mimi nimetoka kwa Dalavu, mimi na Daidaya. Dalavu anaumwa sana na kanambia nije kukuita yeye mwenyekiti.
Lavu anaumwa?
Anaumwa ila sijui anaumwa nini, ila mimi kanambia nije kumuita mwenyekiti.
Au niite mimi ndo dokta?
Sijui.
Tatizo lake nyie watoto mnapenda mambo ya watu wazima ya kikubwa. Maana ninavyojua mimi sio kama michezo ninayo, hapana, ninavyojua mimi kihistoria toka enzi za mabibi zetu hizo kazi wanafanya watu wazima. Lakini nyie watoto wadogo mnashiriki ushirikina, yani mnashiriki mambo ya kipuzi puzi. Sasa mtaumwa sana. Umweni, mimi siwezi kwenda.
Mwenyekiti, tusamee sisi. Sisi wengine tumeingia tu, ila tunatamani kuacha hata leo, ila hatujui tunaachaje.
Umeingia tu? Na unatamani kuacha?
Ndio.
Sio kweli jambo hilo, kwa sababu hii kazi imewatawala yani mpaka moyoni, yani iko fresh, mnapenda yani tuseme hizi kazi. Sasa mimi siwezi kuwasaidia.
Dada, wewe ni mtu mkubwa. Ukiwa kwanza ukiwa na wewe ni kiongozi. Hebu kuwa na busara, hebu muone kama kiongozi mwenzako Abdalla Ngaingai. Jinsi atakavyofuatwa tu kuna tatizo fulani akaenda kulitimiza kwa wakati. Dada yangu siwe hivyo.
Sasa huyo Ngaingai anafanya kazi kwa wakati, anawasikiliza mambo haya yasiyoeleweka.
Abdalla Ngaingai, hakuna kiongozi au mwenyekiti anaofuatilia uteteaji kama Abdalla Ngaingai. Anatetea sana kina mama hasa wenye mikopo midogo midogo. Mimi nakuomba tu tuende tu tukamsaidia.
Haya. Alafu tukishamsaidia yule, tutaangalia hayo majukumu yenu mliobaki.
Yaani mimi na wewe tunaishi pamoja, yani hamna hata tabu. Mwenyewe naacha uchawi, yani naachana nao kabisa, hata sitaki.
Hivi nyinyi wawili na akili timamu kweli?
Tuko timamu vizuri tu.
Haya, usiona mimi ukienda Kariakoo unichukulie vijola vitatu.
Vitatu 30,000.
Haina shida, nitakulipa hela yako.
Sitaki usumbufu, maana huyu msumbufu huyu. Maana hela yangu kanilipa kwa mtihani. Msumbufu kabisa, sitaki usumbufu na hela yangu.
Sawa, mimi sipo kama huyu. Nitakulipa hela yako kwa wakati.
Una uhakika?
Na uhakika ndio.
Usijali, sasa hivi nimepata kazi ya maana, kwa hiyo pesa yako nitakulipa kwa wakati. Upo?
Na shemeji akuhudumia.
Sana. Na mimi nichukue misumari miwili.
Ah, sawa.
Ah, si tunaenda.
So ucheke tu hapo, usisahau.
Kuchukulieni.
Haya, poa.
Haya, msijali nakuleteeni.
Haya, poa.
Mtaa jamani, una mambo mengi sana, una ninyi maamani, kila siku afadhali tu ya jana. Huyu dada kwa umbea kakikoma za kipaji.
Kazi za kufanya mjini hamna.
Mume hamuna. Mmepata viuchawi na saidia saidia mambo mawili matatu. Leo hii mnasema eti naacha uchawi.
Dalavu. Umeumwa hapa siku moja tu. Mama, nakufa na
Hatari sana. Hii ni shida, haya ni matatizo. Lavu. Lavu.
Be mwenyekiti.
Naona unaumwa. Umeelewa? Unaumwa Lavu. Sema Lavu, unavamia mambo ya watu usiyoyaweza. Maana unavamia kazi za watu wakubwa. We bado mdogo sana. Umeumia, maana nisiseme utaumia, umeshaumia. Mtakuja kufa hizi kazi mnazovamia za watu wazima. Unaangalia unavyoteseka sasa. Unakijua unachokifanya? Sasa ninakusisitiza Lavu. Hizi kazi sio mzuri. Hizi kazi mbaya, hazina faida. Sijui umenielewa? Sio unifanyie mimi tu, hata wengine kama unawafanyia uache. Sio kazi mzuri. Umenielewa?
Nakuelewa mwenyekiti, nakuahidi sitarudia tena.
Usirudie. Mimi nimekuja kwa heshima yako na amani na upendo. Ndio maana nikaja. Lakini kama ningekuwa sikupendi, kama usivyonipenda wewe, nisingekanyaga hapa kwa sababu nilikataa. Acha hizo tabia chafu chafu. Siwezi kupata maji hapa.
Niletee maji kidogo.
Lavu.
Wewe mwenyekiti.
Unajisikiaje?
Asante sana mwenyekiti. Asante sana.
Pia naomba nisamehe.
Nimekusamehe. Nimekusamehe mwanangu, ndio maana nikaja hapa. Tena nimekusamehe kwa roho moja. Ila acha Lavu. Utaumia mwanangu, na kusisitiza acha. Kazi hazifai, hazina maana. Utakuja kuumia bure, tena sio kuumia, utaondoka kufa kabisa.
Nakuahidi mwenyekiti, siwezi kurudia tena.
Usirudie, na mimi ndo napenda usirudie, acha.
Sawa. Wewe, hata Yesu alikutana na majaribu nyinyi.
Ndio sio kwa majaribu hayo. Sasa jaribu tena. Ukijaribu tena ukikwama, sio unaanza kuja kutuambia, nataka msaada, sijui nataka nini. Yaani sisi sio washirika wako tena. Utatafuta washirika wako uje kuwaambia kwamba wao unaumwa ili wakusaidie. Sisi hatu.
Wao mnanikataa, si ndio?
Habari ndio hiyo. Dai tunyanyuke tuondoke, tumwache sasa na ubishi wako. Nenda kalikanyage, si hatupo. Utajijua mwenyewe.
Bado hamjasema na hamjaacha bado. Mpaka niamue mimi. Tena naanza na huyo mjinga mwenzenu, namalizia na wapumbavu nyinyi. Zamu yenu bado inakuja.
Mtau jamani, una mambo mengi sana, una ninyi maamani, kila siku afadhali tu ya jana.
Jamani, una mambo mengi sana, unaninyima amani kila siku, afadhali tu ya jana. Oh. Yeah. Mtaa jamani, una mambo mengi sana, unaninyima amani kila siku, afadhali tu ya jana. Huyu dada kwa umbea kakikoma za kipaji, neno si neno taongea, atahifadhi kichwani, friji lake ligandishi barafu wala juisi, chipsi kavu haziwezi bila kuongeza na chumvi.